Huenda gavana wa Wajir Mohamed Abdi Mahmud akawa punde zaidi kujipata kikaangoni baada ya ilani ya kuwasilisha mswada wa kutokuwa na imani naye kuwasilishwa kwa karani wa bunge la kaunti hiyo. Barua hiyo imeandikwa na mwakilishi wadi wa Benane Abdi Mohamed ambaye anadai kuwa gavana Mohamud amehusika na ufisadi, utumizi mbaya wa mamlaka miongoni mwa masuala mengine. Akiandamana na madiwani wengine, Mohamed anasema ni hatua ya kwanza na wanafuata taratibu zote za kisheria ili kuhakikisha mswada huu unafika katika bunge la kaunti hiyo. Aidha, kulingana naye, mbinu tofauti za kukabiliana na matatizo yanayokumba kaunti hiyo haijafua dafu na ndiyo maana aliamua kuchukua hatua hii. Karani wa kaunti Shale Sheikh amethibitisha kupokea notisi hiyo na kusema kwamba kufikia sasa wawakilishi wadi 23 kati ya 49 wametia saini ilani hiyo ya kutaka kumbandua gavana Mohamud.
The only alternative way is now to remove the governor from office. Yes.
This is a process, and by the time an impeachment motion is coming, rest assured that all other avenues have been discussed and possibly exhausted with no possibly positive results.
So far, 23 honorable MCAs have actually appended the signatures. 23 out of 49, and that exceeds the third requirements to table the notice.